Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ Issa Mahfoudh Haji amesema tatizo la kuchelewa kupata huduma ya vyeti vya kuzaliwa na vinginevyo katika ofisi za Wakala wa Usajili na Matukio ya Kijamii sasa limemalizika.
Hivi sasa mwananchi yote ambaye anajifungua kwenye hospitali yoyote anakwenda kwenye ofisi yote ya usajili wa matukio ya kijamii, ambazo ofisi hizo ziko katika wilaya zote za Unguja na Pemba, na ana uwezo wa kupata cheti chake papo kwa papo, yani papo kwa hapo. Amekwenda leo kupeleka kitambulisho chake au kikadi chake alichopewa hospitali, hapo hapo atajaziwa fomu, ataambiwa akalipie, na baada ya kulipia siku hiyo hiyo atachukua cheti chake kuzaliwa. Awali huko ilikuwa inachukua muda mrefu sana, muda miezi miwili mitatu hivi sasa, lakini tunashukuru alhamdulillah, mambo yanakwenda vizuri.
Akitoa taarifa ya kiutendaji kwa kipindi cha mwaka mmoja ofisini kwake Vuga, amesema tatizo hilo limepatiwa ufumbuzi baada ya kuongezeka idadi ya wafanyakazi katika vituo vyote 11 Unguja na Pemba kutumia mfumo wa kidigitali unaomwezesha kufanya maombi ya vitambulisho kimtandao na kutoa elimu kwa umma kupitia masheha juu ya njia bora ya kufuatilia huduma hiyo.
Na kila wilaya hivi sasa ina watendaji wa kutosha. Huko awali tulikuwa na watendaji wachache sana kwa kila wilaya, tukapata malalamiko mengi kwamba wananchi wanakwenda vituoni, wakifika pale wanachukua muda mrefu sana kusubiri huduma. Hivi sasa tumepeleka watendaji wa kutosha. Kwa hiyo mwananchi akienda pale hatumii muda mrefu sana, na nafikiri wenyewe ni mashahidi kwa sasa, mkienda hatumii mwananchi muda mrefu sana, anapata huduma na anaondoka, anaelekeza kinyumbani kwenda kuendelea na shughuli zake za kujipatia maendeleo kama kawaida.
Katibu huyo ameongeza kuwa huduma ya vyeti vya kuzaliwa na vifo hupatikana siku mtu anapofanya maombi, hali ambayo imesaidia kupunguza msongamano na kuondosha usumbufu wa kufata huduma hizo katika makao makuu ya Wakala wa Usajili iliyopo Migombani Unguja.
Nyuma kulikuwa kuna changamoto ya upatikanaji wa vyeti vya kuzaliwa kwa sababu tulikuwa hatuna au tulikuwa kuna changamoto ya magamba yale. Hivi sasa magamba yote yapo, magamba ya kutosha, na tunaomba wananchi waje katika ofisi zetu hizi za matukio ya usajili ya matukio ya kijamii, waje kuchukua vyeti, kwa sababu magamba tunayo, madaftari ya kutosha tunayo ya kusajili vizazi, ya kusajili vifo.
Nao baadhi ya wananchi waliofata huduma hizo katika kituo cha Dunga na Mahonda wamesema upatikanaji wa huduma umekuwa wa kuridhisha, kwani hapo kabla baadhi yao walikata tamaa.
Nashukuru huduma zinaenda vizuri na mpaka sasa hivi karibu nitaipata, nategemea karibu nitaipata Targisi.
Kwa hiyo nimefika muda mchache tu, lakini nimefanyiwa na sasa hivi nishabahatika, naenda zangu.
Nikiripoti mimi ni Usi Musa.